Karibu Hardymwana Showz. Mambo vipi ya habari gani? Jina langu ni Hardison na leo niko na mgeni, jina lake ni
Jina langu ni Aaron.
na leo tutazungumza kidogo kuhusu uzoefu wa Kiswahili hasa kwa Aaron, na yeye atakuletea mambo machache, atakwambia yeye ni nani na pia anazungumza Kiswahili kwa nini na imekuwaje mpaka anazungumza Kiswahili, kwa sababu watu wengi wanatambua kwamba Kiswahili ni kama lugha ngeni na ni ngumu kujifunza, lakini yeye atakwambia imekuwaje mpaka leo anaweza kuzungumza Kiswahili. Karibu sasa ujitambulishe Aaron.
Sawa. Jina langu ni Aaron. Mimi ni mwanafunzi wa miaka wa nne hapa IU. Nimekuwa nikisoma Kiswahili kwa miaka 4.
Mm.
Nilipokuwa mwanafunzi wa kwanza, niliamua kusoma lugha nyingine na nilipenda sana Afrika na nilijua kwamba kuna watu wengi katika Afrika Mashariki wanaozungumza Kiswahili.
Mhm. Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo niliamua kusoma Kiswahili na sasa ni mwaka wa nne, nitamaliza shahada yangu hivi karibuni na nilipenda sana kujifunza Kiswahili.
Mhm. Ah, ndio.
Mimi ninasoma masomo ya kimataifa na masomo ya Afrika.
Mhm.
Kwa hivyo kwa mimi Kiswahili ni muhimu sana.
Mm. Vizuri vizuri sana nafikiri umesikia anazungumza vizuri sana Kiswahili labda na umesema umependa sana Afrika na unapenda Afrika na unajua watu wengi wanazungumza Kiswahili huko Afrika Mashariki. Je, wewe umeshawahi kwenda Afrika ya Mashariki?
Ndiyo,
Labda waambie watazamaji ulienda lini Afrika ya Mashariki na labda tutazungumza kuhusu Afrika Mashariki kidogo.
sawa. Mwaka uliopita nilienda Kenya kwa wiki 6 na programu ya Fulbright Hays na chuo kikuu cha Howard.
Mm, mm,
Nilikuwa katika Nairobi kwa wiki 2 na chuo kikuu cha Daystar.
mhm, mm,
Halafu tukaenda pwani ya Kenya, tulienda Kilifi katika chuo kikuu cha Pwani na tulikuwepo kwa wiki 4.
mm, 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 mm,
Nilipenda sana uzoefu wa Kenya.
mm,
Nafikiri kwamba Kiswahili changu kiliboreka sana, hasa katika pwani kwa sababu kulikuwa na watu wengi waliozungumza Kiswahili na nilipenda sana kuzungumza na wao na kuona utamaduni wake na kadhalika.
mm, mm. Ndio. Ah, vizuri. Labda mimi ningekuwa interested kusikia wewe ulipenda kitu gani zaidi? Inaweza kuwa chakula au mambo ya usafiri au jambo lolote ambalo ulipenda zaidi wakati ukiwa Kenya.
Sawa, nilipenda sana watu wa Kenya kwa sababu walinichekesha sana.
Mhm. Ndio.
Nafikiri ilikuwa rahisi sana kuzungumza na wao na kwa mgeni.
Mhm.
Wao ni wazuri sana.
Mm.
Na pia nilipenda sana muziki katika Kenya.
Mm.
Tulikuwa pamoja katika usiku, tulicheza dansi na muziki ulikuwa poa sana pia.
Mm. Ndio. Na wewe labda inaweza kuwa swali la pili kutoka mwisho, wakati ukiwa Kenya wewe ulipenda kutumia usafiri gani?
Usafiri gani?
Ndio.
Kama bora bora.
Ndio kwa sababu ndio.
Nilipenda bora bora sana na nilipenda sana kuzungumza na madereva na madereva wa bora bora na walikuwa poa sana.
Mhm, wa bodaboda. Mm, ndio.
Tulizungumzia maisha na vitu vingi sana.
Mm,
Walikuwa kama marafiki zangu kwa sababu nilitumia bora bora sawa kila siku.
mm, ndio.
Kwa hivyo niliwajua vizuri sana.
Vizuri na labda wewe ukiwa Kenya ulipenda pia chakula gani?
Chakula gani?
Ndio, kwa sababu vyakula vya hapa Marekani ni tofauti sana na Afrika ya Mashariki.
Chapati. Ndio.
Ndio.
Chapati.
Ah, chapati.
Nilipenda chapati sana na pia kulikuwa na mchuzi wa pilipili.
Ndio. Mm. Mm, mm.
Sijui jina.
Ah, labda Tanzania sisi tungeita chachandu, sijui Kenya wanaita nini.
Ni Sijui neno lakini nilitumia mchuzi wa pilipili kila wakati nilipokuwa.
Ndio. Vizuri sana. Nafikiri leo umemsikia Aaron na nafikiri umeona jinsi ambavyo alifurahia kuwa Kenya na leo amekwambia vitu hivyo vichache. Labda wakati mwingine tukipata wakati tutazungumza zaidi kuhusu uzoefu wake, kwa sababu kama ulivyosikia anazungumza Kiswahili vizuri sana. Aaron yeye ni mwanafunzi kama alivyokuambia wa hapa Indiana University Bloomington, Marekani, na ni mwanafunzi mzuri sana na yuko mwaka wa 4. Na asante sana, na labda atasema neno la kwaheri wa age.
Kwaherini wote, asante sana.
Sawa, asante. Asante kwa kututazama Hardymwana Showz, na mimi ni Hardison. Usisahau kusubscribe, lakini pia kucomment. Tunapokea sana mawazo yako, lakini pia usisahau kulike na kushare ili watu wengine wazidi kupata ujumbe huu. Mungu akubariki, kwa heri.